Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumamosi tarehe 6 Disemba mwaka 2019. Muktasari wa habari. Mahakama ya Kiafrika kuhusu haki za kibinadamu la Arusha iliamua kuwa serikali ya Rwanda iwarudishie haki ya kumiliki hati za kusafiri passport za Wanyarwanda ilizokuwa imewapokonya. Serikali ya Rwanda ilitia sahihi kwenye mkataba wa ushirikiano na timu ya soka ya Ufaransa Paris Saint-Germain. Nchini Rwanda kumefanyika mkutano wa wakuu wa waendesha mashtaka wa kutoka bara la Afrika. Na mafuriko ya mvua ya masika yamesababisha maafa makubwa kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Gavana Mbuvi Sonko wa Nairobi amelala korokoroni. Nyumba ya ghorofa 6 imeporomoka na kuwaua watu zaidi ya 5 katika eneo la Matasia jijini Nairobi. Na kumebaki siku chache tu nchi ya Rwanda kufikia mwisho wa ruwaza ya 2020. Wabunge wa Jumuiya ya Kanda ya Maziwa Makuu walifanya mkutano jana Jumamosi 5 Disemba mwaka 2019 mjini Bujumbura, na Rais Nkurunziza alikuwepo, na akizungumzia katika mkutano huo alizungumzia hasa kuhusu usalama, huku akishutumu nchi jirani ya Rwanda kuwa chanzo cha vurugu kwenye kanda nzima. Habari kamili. Viongozi wa chama cha RNC wanaoishi Afrika Kusini walishinda kesi dhidi ya serikali ya Rwanda. Mahakama ya Kiafrika ya Haki za Kibinadamu iliamua kwamba serikali ya Kigali iwarejeshee Wanyarwanda hao haki ya kutumia pasipoti zao za Rwanda kwa miezi mitatu tu. Serikali ya Rwanda imeambia iwe imetekeleza uamuzi huo. Na baada ya kupokea maamuzi ya mahakama ya Arusha kwamba wameshinda kesi, chama cha RNC kimetoa tangazo la kujivunia uamuzi wa mahakama hiyo. Nilizungumza na Daktari Etienne Mutabazi ambaye ni msemaji wa RNC, ambaye pia ni mmoja wa wale waliokuwa wamepokonywa hati miliki zao au passport za Rwanda. Daktari Mutabazi ananiambia hisia zake na wenzie, lakini alisema kwamba hawana matumaini kwamba serikali ya Rwanda itatekeleza maamuzi ya mahakama ya Arusha kuhusu haki za binadamu iliyoamua serikali ya Rwanda iwaondolee vikwazo vya kumiliki pasipoti za Rwanda. Na alisema kwamba hata Victoire Ingabire alishinda kesi yake katika mahakama hiyo ya Arusha dhidi ya serikali ya Rwanda, lakini hadi sasa Daktari Mutabazi akasema kwamba Kigali haijatekeleza maamuzi ya mahakama hiyo. Daktari Mutabazi anasema kwamba serikali itakuwa imepuuza mikataba ya kimataifa ambayo ilitia sahihi, na akaongeza kwamba haoni kwamba ni jambo njema kwa serikali ya Kigali. Tumusikize Daktari Mutabazi.
Tumepokea vizuri maamuzi haya, na kama chama cha RNC tumetoa tangazo tukisema kwamba tuna furaha sana ya kupokea uamuzi huu, kwa sababu kuna Wanyarwanda wengi sana, si wale tu ambao walipokonywa pasipoti zao na haki nyingine, lakini sauti yetu inaelekea kwenye Wanyarwanda wote ambao hawana haki, sana sana ambao Wanyarwanda ambao wako nchini Rwanda na wanaokaa nje ya Rwanda. Sasa uamuzi wa nchi tumeupokea vizuri, tulikuwa tunautegemea. Ile ni kitu ilianza mwaka wa 2012 wakati serikali ya Rwanda iliamua kuwapokonya pasipoti zao Wenyeji wa Rwanda ambao wana uhamishoni ili wasiweze kutembea, wasiweze kufanya kitu chochote kama ilivyotajwa kwenye maamuzi ya mahakama ya Umoja wa Afrika inayokaa mjini Arusha, Tanzania. Sasa mwaka 2015 tukapeleka application kwenye mahakama ile ili iweze kujadili na jambo hili, na Rwanda ikakasirika sana, na bila kuficha ilichokuwa inataka ikatoa kitu tunachoita declaration inayowahusu watu binafsi na shirika za kibinafsi kutoa mada yao kwenye ile mahakama. Ilikuwa mwezi wa Machi mwaka 2016. Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba serikali ya sasa ya Rwanda wakati ingia madarakani mwaka 1994 ilidai kwamba serikali iliyoianzia haikuwa inafuata International Convention and Treaties, kasema sisi tutafuata, lakini haikutegemea kwamba Wanyarwanda wataomba ile zile haki zao zitekelezwe. Serikali ya Rwanda ilifikiri kwamba labda ilikuwa inajilipisa kisasi kwa ile serikali ya marehemu Rais Habyarimana, lakini watu walishaanza kutoa mada yao kwenye mahakama hii, ndio Rwanda ikaona kwamba labda imekwenda kwenye barabara mbovu. Sasa tunategemea kwamba serikali ya Rwanda itajitahidi iweze kufuata hii mikataba ya kimataifa, lakini hatutegemei kwamba itaweza. Uniuliza swala pili, kama serikali ya Rwanda itatii uamuzi huo ama itakataa rufaa. Cha kwanza, kukata rufaa ni vitu vigumu. Serikali ya Rwanda haikushughulika kwenye hii kesi. Ukisoma uamuzi wa mahakama unasema kwamba serikali ya Rwanda haitaka kwenda kwenye procedures kwenye hii kesi. Sasa hata kukata rufaa siwezi kusema kwamba watakataa rufaa. Kama watatii uamuzi sidhani, kwa sababu kuna uamuzi mwingine ambao unamhusu yule Bi Victoire Ingabire uliotolewa kwenye mwezi wa 12 mwaka uliopita, ambao serikali ya Rwanda iombwa kuzingatia haki zake na kumulipa kiasi fulani cha hela kwa sababu serikali ya Rwanda imeshindwa, lakini wakasema hawatalipa hapa senti moja. Sasa nafikiri kwamba itabidi serikali ya Rwanda itekeleze vizuri jinsi itakavyoishi na hii mikataba ya kimataifa, au kama inataka kuishi kama nchi peke yake, kwa sababu ukiangalia kisiasa nchi ya Rwanda inagombana gombana na nchi za jirani, nchi za Uganda, nchi za Burundi, nchi ya Tanzania. Kule kwenye eneo maziwa makuu, Rwanda ni kama kisiwa kwenye bahari. Sasa sijui kama hii itabadilisha kitu chochote. Haya ni mambo ambayo itabidi tuyatekeleze, tusubiri tu tuangalie, lakini serikali ya Rwanda inayokea si eneo nzuri, kwa sababu ili nchi ziweze kuishi pamoja inabidi zifuate hii mikataba ya kimataifa, ifuatwe. Kama kuna tatizo, hiyo tatizo izungumzwe, itekelezwe na makubaliano yafikiwe. Lakini nchi ya Rwanda haitaki kufuata njia hiyo, inafuata tu njia inayoamriwa na rais wa sasa, Rais Paul Kagame. Kama haiende kwenye fikra zake, basi tu nchi yote inaloa. Sasa ni kitu cha kusubiri mpaka tutakuwa na suluhisho. Sijui ni suluhisho gani, lakini siku zijazo zitatuambia. Nashukuru sana kwa haya maswali. Kama mnayo maswali mengine, Tuko tayari kusaidiana. Asante sana.
Serikali ya Rwanda ilitia mkataba wa ushirikiano na Paris Saint-Germain, timu mojawapo ya timu kubwa za Ufaransa. Rwanda inaelezea kuwa mkataba huo una lengo la kupanua njia za kutangaza bidhaa zinazotengenezewa nchini Rwanda maarufu kama Made in Rwanda. Mkataba wa Rwanda na Saint-Germain unatarajiwa pia kukuza soko la kiutalii nchini Rwanda. Kwa hivyo serikali ya Rwanda ni mdhamini mpya mkubwa wa Paris Saint-Germain. Katika mkutano wa shirika la waendesha mashtaka wakuu katika nchi za bara la Afrika, waziri wa sheria nchini Rwanda Johnson Busingye aliwashutumu waendesha mashtaka wa baadhi ya nchi za Kiafrika kwa kutozingatia na kuzipa thamana haki za kuwakamata washukiwa wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ambao wanaishi katika nchi zao. Waziri Busingye alilaumu baadhi ya serikali ambazo hazikushirikiana na Rwanda katika harakati za kuwasaka na kuwakamata washtakiwa wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Waendesha mashtaka wakuu walijitetea kwamba si kazi rahisi kuwasaka na kuwakamata wahalifu kutokana na kwamba walibadilisha majina yao na wengine kujificha, hata wengine kuchukua uraia, na ikizingatiwa kwamba pia jambo hilo lilifanyika miaka mingi iliyopita. Mvua ya masika imegeuka kuwa gharika katika eneo la Afrika Mashariki. Kutokana na wingi wa mvua inayonyesha, mafuriko na maporomoko ya ardhi yamesababisha maafa makubwa katika eneo la Afrika Mashariki, ikiwemo vifo vya watu wengi na mifugo isiyohesabika. Nchi zilizoathirika sana ni Sudani, Somalia na Kenya na hata Burundi. Na mahali palipo angamia zaidi ni eneo ya nyanda za chini. Mchanganuzi wa masuala ya maafa wa BBC alisema kuwa mvua hii ya gharika ilisababishwa na mabadiliko ya hali ya anga ambapo joto liliongezeka kwa kiwango kikubwa katika bahari. Vinginevyo mazingira yalizidi kuharibika kila kukicha. Nairobi. Gavana Mike Mbuvi Sonko wa Nairobi amelala korokoroni baada ya kukamatwa jana kwa amri ya mwendesha mashtaka mkuu wa nchi ya Kenya Bwana Noordin Haji. Gavana Mike Sonko anakabiliana na mashtaka ya ufisadi kwa wizi wa pesa nyingi zaidi ya milioni 500 faranga za Kenya. Gavana Sonko alikamatwa mjini Voi, pwani mwa Kenya jana Ijumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019 na kuletwa kwa ndege jijini Nairobi ambako atasalia korokoroni hadi Jumatatu ambapo huenda atafikishwa mahakamani. Na katika eneo la Matasi ya jijini Nairobi nchini Kenya, nyumba ya ghorofa 6 iliporomoka na kuwaua watu zaidi ya 5 na wengine wasiojulikana idadi yao wamefunikwa na vifusi. Ajali hizo za nyumba kuporomoka nchini Kenya ni shida ambayo imezoeleka na huenda wengi wanasema kwamba zinatokana na ufisadi uliokita mizizi katika nchi hiyo. Matarajio ya ruwaza ya 2020 nchini Rwanda yanabakisha siku 27 pekee. Ruwaza ya 2020 ni mikakati ya malengo ya kimaendeleo iliyowekwa na kupangwa na serikali ya Kigali kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2020. Kulingana na habari za Sauti ya Amerika, miaka 20 Rwanda imepiga hatua kubwa kimaendeleo, lakini kuna sekta kadhaa ambazo zilibakia nyuma, jambo ambalo huenda likapelekea kutathminiwa na kuonekana kwamba ruwaza ya 2020 haikufaulu vile ilivyokuwa imepangwa. Burundi. Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi alihutubia mkutano wa wabunge wa eneo la Maziwa Makuu wa Afrika mjini Bujumbura, Burundi jana Ijumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019. Rais Pierre Nkurunziza alishutumu nchi ya Rwanda kuwa chanzo cha vurugu zilizotokea nchini Burundi na miaka ya nyuma na hadi sasa, na hata kufikia lile shambulizi la tarehe 17 Disemba mwaka 2019 lililopelekea watu wengi kuuliwa na mali nyingi kuporwa ama kuharibika kama alivyosema Rais Nkurunziza. Na Rais Pierre Nkurunziza akaomba wabunge wa eneo la Maziwa Makuu ya Afrika kuchangia namna ya kumaliza makundi haya haramu. Spika wa bunge la ICGLR Isidore Mkubwa kutoka Congo Brazzaville alitoa wito wake kwa kila nchi ili kujisatiti na kukomesha kuwepo kwa majangili hayo yanayotumia bunduki. Spika wa bunge la Burundi Bwana Pascal Nyabenda ndiye atakayechukua uspika wa bunge la eneo la Maziwa Makuu ICGLR mwaka ujao wa 2020. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari ambazo tumekuandalia siku ya leo kutoka Radio Urumuri, radio ya kiraia. Kabla ya kukuaga na ukumbusha kwamba mahakama ya Kiafrika kuhusu haki ya binadamu ya Arusha iliamua kuwa serikali ya Rwanda iwarudishie hati ya kumiliki passport au hati za kusafiri Wanyarwanda waliokuwa wamezipokonywa huku wakiwa viongozi wa chama cha RNC na wanaishi Afrika Kusini. Na serikali ya Rwanda ilitia sahihi kwenye mkataba wa ushirikiano na timu ya soka ya Ufaransa Paris Saint-Germain. Na nchini Rwanda kumefanyika mkutano wa waendesha mashtaka wakuu wa nchi za Kiafrika. Na mafuriko ya mvua ya masika yamesababisha maafa makubwa kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Na gavana Mbuvi Sonko wa kaunti ya Nairobi amekesha katika korokoro huku akisubiri kukabiliana na sheria. Nyumba ya ghorofa 6 imeporomoka na kuwaua watu zaidi ya 5 na wengine kufunikwa na vifusi na hata wengine kutojulikana waliko. Na kumebaki siku chache nchi ya Rwanda kufika mwisho wa ruwaza ya 2020. Wabunge wa jumuiya ya kanda ya maziwa makuu walifanya mkutano jana Ijumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019 mjini Bujumbura, ambapo Rais Nkurunziza alikuwepo na akihutubia wabunge hao akazungumzia swala la usalama, huku Pierre Nkurunziza akishtumu vikali nchi ya Rwanda kuwa ndiyo chanzo cha mchafuko wa usalama barani Afrika. Asante sana mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri kwa kuchagua Radio Urumuri, ni sauti ya raia. Jina langu ni Fabiani Mwita, tuonane kesho. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.